Assalamu alaikum mtazamaji wa AJ Abuujadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Bana kamanda wa kanda maalum ya kipolisi jijini Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema jeshi la polisi kanda maalum limewakamata wahalifu 32 ambao walihusika na wizi wa mabilioni ya fedha kwenye benki ya NMB. Amesema wahalifu hao walikuwa wakihusika na wizi wakati wa usindikizaji wa fedha kupeleka katika matawi mbalimbali ya benki hiyo. Pia ametumia fursa hiyo kutoa onyo kwa wale wote ambao wanahisi watakapofanya uhalifu jijini Dar es Salaam na kukimbilia maeneo mengine hawatokamatwa.
Ninachokisema kwangu, pesa zitasindikizwa na askari wa kwetu ambao ndo hao wanatumika sasa kufuatilia fedha iliyoibiwa. Hii fedha tumetoa nyingine Mbeya, nafuatilia wahusika Mbeya, tumeenda kukamata. Na kama ninavyoambia siku zote hapa kwamba sisi haturudi njiani, kanda maalum haturudi njiani. Tunatembea usiku na mchana kuhakikisha kwamba yeyote aliyetenda uhalifu Dar es Salaam, si wa fedha tu, uhalifu wote, habaki salama kwa kuvuka tu mipaka kuelekea Rufiji kwa upande huko ambao kuna kamanda mwingine na Pwani ambao kuna kamanda mwingine. Mimi navuka mipaka na kwenda mahali popote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inaendelea kubaki salama na watu wasialikane kufanya ili ni shamba la bibi la kuja kuchuma na kuondoka, alafu mtakaenda kufaidi matunda ya kiharifu.
Hii ni AJ Abuujadawi Online TV. Kama bado hujasubscribe, tafadhali sana subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoziweka. Usisahau pia kugonga like ili kuonesha upendo.